Aitaka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa kuendeleza ushirikiano na nchi jirani na nchi marafiki wa Tanzania kwa kusimamia na swala zima la amani. Hayo amebainisha alipokuwa akiagana na wizara hiyo na kuweka jiwe la msingi wa ujenzi wa wizara. Mbali na kusisitiza ushirikiano, pia amewakumbusha kutumia majengo ya balozi kama sehemu ya kuongeza.
Unapoondoka ni kitu ambacho lazima uendelee nacho kwa sababu ni masuala yenye manufaa kwa nchi yetu na yametunufaisha sana. Uhusiano ule tuliojenga na Marekani ambao hatujafikia state ile ya relations katika historia ya nchi yetu, ni lazima kuendeleza. We service the loan na tutakuwa tumepata jengo zuri tu. Jengo zuri ambalo ni hapa hapa mlipo, mnatumia baadhi ya floor nyingine mnapangisha pale. It purely becomes an investment house.
Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Bernard Membe amesema licha ya kuwa na baadhi ya changamoto lakini wamefanikiwa.
Wizara haikuwa inapata fedha za bajeti za maendeleo. Ni pale ulipoingia wewe Mheshimiwa Rais kwa kuijua wizara hii ndipo ulipopigania na ukatukubalia ombi la kuwa na bajeti ya maendeleo ya wizara yetu. Na hadi kufikia kipindi kilichoishia mwaka wa fedha wa 14-15, wizara ilipokea kutoka hazina mgao wa fedha za bajeti za maendeleo kwa jumla ya shilingi 122 bilioni 26 milioni na 54 elfu.